Nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua. Si ndio? Naelewa hii Kiambu like the back of my hand. Ndio hata tulikuwa na uchaguzi hapo by election Kiambaa, nilikuja hapo nikaingia ile msaliti anaitwa Kawanjiku. Si ndio? Hii Kiambu ninaielewa. Na Kiambu ni nyumbani. Huyu Ichung'wah alikuwa anakataza sisi kuja Kikuyu. Mimi nakuja hapo Kikuyu. Nakuja hapo. Na nimwambie sasa, mkitoka hapa aspirant yetu, mwende muuze chama. Wewe Bwana Mwaura, MPs, kila mtu muuze chama. Mimi niko tayari kuja kusaidia nyinyi. Na mimi nataka mikutano kubwa. Nataka nipongeze watu ya Ruiru. Wamenipangia mkutano kubwa hapo Ruiru, hapo Githurai. Juzi nimekuwa Juja, nikakuwa na mikutano kubwa. Juzi nimekuja Kikuyu, hata kama risasi iko, nimefanya mkutano ya watu 30,000. Nataka mimi niko tayari, mkipangia mkutano muniite. Mimi sina kazi ingine nafanya. Mimi hakuna mtoto nanyonyesha. Bibi yangu ni pastor, hana maneno mingi. Sasa mimi niko kibarua. Si ndio? Kiambu mpo? Hapo Kiambu tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa. Nikiyasema harambee, harambee wasaliti wote, UDA, Wilubaro, Kimani Ichung'wah, Kahangara, Kiragu, Wamacukuru, Wamuchomba, Koimburi, Kururia, Kagombe, Alice Ng'ang'a. Ni gani nimesahau? Eh? Nani? Eh? King'ara. King'ara, Wamakeki, Wamuratha, Harambee, Soprano, Kasongo, Soprano, Kasongo. Wacha niseme moja hii media wapate. Eh? Nani? Eh? Oh, Kawanjiku. Hiyo afagiliwe kabisa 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 kwende. Unajua Kiambu wasaliti ni wengi mpaka ninasahau. Unajua Murang'a si wengi, Kirinyaga ni wa, lakini Kiambu yetu pahali wasaliti wa jamii yetu wamejaa ni hii Kiambu. Pahali Kasongo ameweka pesa kupatia Ichung'wah, kuleta fujo, kulipa wakora ni hii Kiambu yetu. Na mimi nataka watu ya Kiambu, Operation Fagia, we must wipe out all those characters in the next general election. Si ndio? Ndio Kiambu yetu ikae sawa sawa. Kiambu is a great county with a great revenue, with an assured market in the nearby Nairobi. It cannot be that Kiambu is the headquarters of goonism and traitors. It cannot be. We must redeem the dignity of the people of Kiambu. Katiguo. Katiguo andũ aitũ. Mnataka nirudi hapo Kikuyu? Na Rusigiti? Na Kinoo? Na Kamangu? Yes. Si ndio? Si Githunguri tumemaliza. Huyu ameisha. Sasa anyway, wacha niseme kitu kimoja media yako hapa. Thika. Thika mimi nakuja. Munipangie mkutano Kiganjo, Makongeni na town. Si ndio? So Thika I'm coming. Nataka nikuje huko nimalizane na wasaliti. Unajua sasa nikitembea kazi yangu, nikitoka area ninamalizana na wasaliti. Si ndio? Si ndio? So mimi wacha nakimbia London kidogo, nipagapange maneno hapo, nitafute mafuta na nini na nini. Si ndio? Si lazima nijipange.
Nipangapange maneno nikuje. Let me say one thing for the media. Sisi tunataka strong democracy and we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, ikiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo niseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila, na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, akamleta namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambaye imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo, tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa, bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu Namwamba, siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G atusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia, Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia, wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa.
Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua, si ndio?
2027. Mimi nataka kuambia watu wetu, sana sana watu kutoka Nyanza na mkoa wa Magharibi, siasa inakuja na tusiwe watu ambao wamechanganyikiwa tukifika kwa siasa ya 2027. Sasa hii mnaona vile gharama ya maisha imeenda juu. Ukienda nchi kama Uganda, petroli hakuna VAT, lakini hapa Kenya ndio bado Ruto ana increase petroli alafu anasema ati amerudisha na shilingi 10. Sisi tunasema Ruto ni one term president, na hii hakuna tafadhali.
One time.
Sisi tunasema Ruto anakuwa one term. Sisi kama Wajaluo tunasema hivi, na mwenye anaenda kuwa party leader, na hii muweke, put into your nearest bank, is James Orengo, ndiye anaenda kuwa party leader wa ODM. Na hiyo kitu tunafuatilia kwa makini sana. Akina Gladys Wanga, wakati mlikuwa mnakula pesa ya Ruto mlinyamaza. Sasa hii Ruto akishawaonyesha madharau ndio mnaanza kusema mnataka respect. Mrudishe hizo pesa za Ruto, sisi hatukuwa na nyinyi huko. Wanga, wewe umeenda Nyanza ukaanza kufanya mambo ya zoning. Unaleta ndugu yako anaitwa Nyasuna asimame Muhoroni kama MP. Unaenda Kisumu Central unaleta yule aliambia watu wa walinda wananchi ati wasikuje UDA, mwenye anatoka Siaya, mtu mwazimu.
Ni ukweli.
Unakuja tena nini Kisumu County unatupangia ati unatutaka kutupea governor anaitwa Rosa Buyu mwenye hata hana maadili. Sisi tunawaambia watu wa ODM, kama msipojipanga, chenye Rigathi Gachagua anasema si agree na yeye, lakini vitu anasema Rigathi Gachagua ndio anatuambia kitu ya ukweli, because kama hospitali ilikuwa inauzwa hii ya Nairobi Hospital, alipiga kelele, Ruto akanyamaza. Tena hii mambo ya SHA ameanza kuambia na in 3 months coming hii SHA haitakuwa inafanya kazi.
Msaada jana.
Tusiwe tu watu wa kufuata tu serikali na hakuna kitu yenye Ruto anatufanyia. Hii mambo ya vita ya Iran alikuwa anachukua advantage ati vita inafanyika Iran, na hiyo vita ya Iran hata sasa hii haiko. Sasa sisi tunasema hivi, kama unajua we uko kwa serikali na we ni mjaka na maisha yako haijabadilika, ngoja speaker, because we najua pia we ni mtu wa two term.
Hata mimi pia naongea.
Kama speaker wetu sasa unaona ni mtu wa two term, ndio mimi sijakataa, lakini watu wa one term pia tukifika kwa hii bunge,
Walininyima msaada jana. Wakasema ati mimi ni wa Babu Owino.
watu wa one term pia tukifika kwa hii bunge
Sawa, ni ukweli.
tukue tu na umoja. Ya pili nataka kuongea kuhusu
Ati niongoje babu akuja ati ni my lover.
nini?
Eh, ni ukweli nilinyima msaada wakaniambia niongoje babu.
Okay, nikimalizia nasikia watu wanasema ati Gaucho amechaguliwa kama board member wa nini wa Mama Lucy.
Na sitaki kulia. Unajua wewe ni brother true real brother. Eh, mbona alininyima chakula na mimi ni parent.
Hiyo haina shida. Gaucho pia ni Mkenya tu kama wengine.
Wife wa babu is my lover.
Akichaguliwa hata kama ako tu na certificate, bora amejua kupiga signature, apate mshahara yake.
Mpaka wananifungia gate.
So si tunasema hivi, hii Nairobi ikifika 2027
Wananifungia gate kaka ya church. Ati mimi ni demu wa Babu Owino.
governor wa Nairobi, na hii hatubatishi wale Wajaluo wenye wanasema oh, Babu amefanya nini. Sisi tunajua Babu Owino ndio governor wa Nairobi, na hii Nairobi lazima tukue na kabila wote, lazima Babu ashikiliane na kabila wa Wakamba, wa Kikuyu, kila mtu.
Babu ni wetu. Jacaranda ground tear gas. Siku zote saja walai. Eh, hauna tore.
Asanteni sana Speaker. Hey.
Congratulations.